Nami namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa kuweza kunipa fursa hii ya kuweza kuchangia machache. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa napenda kutoa opinion yangu kwa kile ambacho kinaendelea bungeni. Naona kama ni hatuitendei haki nafasi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wanasimama wanapongeza sana ili la darasa la saba walioajiriwa kabla 2004 kurudishwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watendaji wengi na watendaji wengine kwa maana kama watendaji ambao wamerudishwa mahospitalini, madereva ambao wameajiriwa 2004 mpaka sasa hivi, ambao kosa lao sio tu kuwa darasa la saba, kwa sababu walioajiri ni serikali hii imeondoa kazini, haitaki kuwalipa mafao ya kuwaachisha kazini. Halafu leo unasimama mtu anasema tunaipongeza serikali sikivu. Sikivu wote. Kwanza wamefanya makosa hao ambao wameajiriwa 2004 kurudi nyuma, at the first place hawakutakiwa kutoka kazini. Wanatakiwa tuwawajibishe, kwa sababu kuwaondoa kazini kuna Watanzania ambao wameathirika sana. Kuna Watanzania ambao wamekufa kwenye sekta ya afya, kuna Watanzania wengi ambao wameathirika. Alafu leo mnapiga makofi eti wamewarudisha watendaji ambao kuanzia kurudi nyuma. Kwa kweli mimi nasikitika sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba serikali iwajibike kuwalipa gratuity wale watendaji wote, kwa maana waliokuwa hospitalini na kwingine kote darasa la saba ambao iliwaajiri wenyewe na imeondoa kazini. Kama hawana fedha wanajificha kwenye vyeti feki na utendaji kuondoa makazini, waseme. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu kingine, wameondoa watendaji makazini, wameshindwa kuwareplace ambao sasa wana sifa stahiki. Watu wanahangaika, mmeondoa kwenye ajira hizi afu mnashindwa kureplace. Hapa inaonekana kabisa kwamba serikali haina fedha ya kuwalipa hao watu, na ni dhambi sana. Watu wanakufa kuondolewa kwa ghafla makazini na kutokurudishwa kazini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utawala bora nilisema sitachangia kabisa, lakini kwa sababu mimi ni mwanamke na ni mwanamama na najua uchungu wa kuzaa na kuona kijana wangu anapotea kwa mazingira ya kutatanisha, watu wanauawa kwa mazingira ya kutatanisha, watu wanalemazwa, lakini ukiongea watu hawasikii. Nikasema katika Biblia kuna phrase moja inasema chozi la mwanamke lina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa wale wamama wote, mamake Ben Saanane, mamake Mawazo, mamake huyu diwani wa Kigoma, mamake wa Tanzania wote waliopotea, mamake watoto wote waliolemazwa na serikali hii ambayo haitaki kuchukua hatua, mamake wa diwani wetu aliouawa pale Ananasi kwa uchaguzi wa Kinondoni, anavolia chozi lake Mwenyezi Mungu ataenda kuyalipa hapa hapa. Na mimi naendelea kuungana nao wanawake kulia chozi, kwa sababu na mimi ni mwanamke, najua uchungu wa kuzaa, najua thamani ya mtoto anakufa bila hatia. Naendelea kulia na wanawake, hakika Mungu atakwenda kutenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kuchangia kwa sababu dakika ni chache, nichangie kwenye TAMISEMI, jimbo langu la Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma hiyo hotuba ya waziri anaeleza kabisa kwamba upungufu wa madarasa kwa maana ya vyumba vya madarasa kwa mwaka wa 2017 Julai mpaka 2018 Machi. Kwanza nimpongeze, wanajitahidi, pamoja na kwamba serikali inashindwa kutambua kwamba TAMISEMI ilitakiwa kupewa fedha nyingi sana, kwa sababu ndio inabeba majukumu mengi, na ingeweza kutekelezwa vizuri, basi maendeleo yangeonekana kwenye nchi yetu. Anaeleza hapa yamejengwa madarasa 2278 na hivi vyumba vimejengwa kwa asilimia 80 na Watanzania waliokuwa wanajichangisha. Upungufu ni 264,264,594. Madarasa vyumba tulivyonavyo sasa hivi ni 123,044. Miaka 57 ya uhuru tumemanage kujenga madarasa 123,044. Yamebaki 264,594. Ukigawa kwa yale tu ambayo yamejengwa 2278, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonyesha Chama cha Mapinduzi kitachukua miaka 116 kuweza kutatua matatizo ya vyumba vya madarasa Tanzania. Na ikizingatiwa wanakuwa wana matamko mengi mengi.
Wananchi walikuwa wanajitolea, ikiwemo wa kwangu wa jimbo la Tarime mjini, wamejitolea sana. Wanajenga mpaka kwenye lenta, serikali ikamilisha.
Taarifa.
Tangu uhuru mpaka leo mmejenga 123,000. Bado vyumba 264,594. Ukijua kabisa population ya Tanzania inaongezeka, mmeleta elimu bure, mnasajili wanafunzi wengi, kapasiti yenu ya kujenga madarasa ni ndogo sana. Halafu tunaongea nini? Hivi nini ni kipaumbele chetu? Taifa ambalo haliwekezi kwenye elimu, mtafanya mengine yote, lakini hatutaona uchumi ukijionyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiendelea hapa kwenye elimu, ukija kwenye vyoo ni matatizo. Na tunajua shule ambazo nakuta hazina vyoo vya kutosha, wanafungiwa wanafunzi wetu waendelee. Wananchi wanajitolea kwa asilimia kubwa ndio wanajenga hizi vyoo ambavyo wameweka hapa. Kuna siku nilisema mwaka jana wakati nachangia, ambapo mlisema mmefanya reallocation ya bilioni 39 kwenda Chato. Nikasema kwa nini hata msiangalie kipaumbele mkazipeleka kwenye elimu, mkazipeleka na kwenye afya, ili walau kutatua hizi changamoto ambazo tunaziona. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye elimu hapo hapo, walimu hawana nyumba za kuishi. Na jana wakati wanajibu swali hapa anasema oh, wako nyumba zao binafsi au wamepanga. Mnawapa hiyo hela ya kupanga? Iko nje ya mishahara yao. Mwalimu anapanga kwa mshahara mdogo ule ule mnaomlipa, anasafiri kutoka sehemu A kwenda B kwa mshahara ule ule, halafu unategemea matokeo yawe mazuri. Lazima tuhakikishe tunaweka vichochezi vya kutoa elimu nzuri kabla hatujaanza kusema kwamba tunatoa elimu bure ambayo haina tija. Naomba kwa Tarime muweze kunikarabatia sekondari ya Tarime ambayo ni kongwe, imefunguliwa 1973 na ni sekondari ambayo ni high school tu na inachukua zaidi ya combination 7. Waziri nimeshakwambia sana. Na kwa kuna gari pale Land Cruiser mmeliondoa, tunaomba lirejeshwe, wanafunzi wale wanateseka sana. Lakini pia nileta maombi kwa Tarime muweze kutupandishia hadhi sekondari ya Mogabiri kwa mwaka huu wa fedha unaoisha, lakini pia tuna sekondari ya Nyandoto ili iwe ya kidato cha 5 na cha 6. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka sana, waziri unatambua kabisa tatizo tulionao kwenye hospitali ya wilaya, na Mheshimiwa Kandege ulikuja na waziri mkuu mlijionea uhalisia. Hatuwezi kuwa tunapata basket fund ya milioni 11 hospitali ya wilaya wakati kituo cha afya mnapeleka milioni 42 kituo cha afya cha Nyarwana. Hii sio haki kabisa. Na ukizingatia kwenye halmashauri yangu sijapata kituo cha afya, pamoja na kwamba nahudumia Serengeti na Rorya. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni kwenye mnada wa Magena. Ukiangalia kwenye hichi kitabu mapato ya halmashauri yameshuka sana kutoka bilioni 1 na milioni 100 kwa mwaka jana, baada ya kuondoa mapato ya mabango na property tax, kwa mwaka huu tumekusanya 586 tu. Mkiturudishia mnada wa Magena tutaweza kukusanya mapato mengi kwenye halmashauri yetu. Hii story ya kusema kwamba Tarime si wizi wa ng'ombe, kwanza mnatukebei sana. Sasa hivi Tarime ni salama, na ndio maana kuna mkoa wa kipolisi unaojitegemea wa Tarime Rorya. Tunaomba kabisa, ng'ombe zinatoka Serengeti haziendi Kirumi, ng'ombe zinazotoka Rorya haziendi Kirumi, zinapita moja kwa moja, na zile ambazo zinanunuliwa kwenye mnada wa Kirumi zinapitishwa Tarime. Kwa nini zisiibiwe? Tunahitaji mnada wa Magena ufunguliwe ili uweze kutoa ajira kwa Watanzania wa Tarime. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye halmashauri yangu wamekaimisha sana wakuu wa idara, kitu ambacho kina affect utendaji. Miaka inapita wakuu wa idara ndio wale wale. Naomba napo pia waweze kunibadilishia. Uhaba wa walimu wa sayansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunasema Tanzania ya viwanda. Uhaba wa walimu wa sayansi ni mkubwa sana. Wakawa basi wananchi wanajichangisha ili kuwalipa walimu waweze kufundisha. Rais akatoa tamko, msichangishe, ipitie kwa mkurugenzi. Wananchi wameacha. Serikali sasa hivi hamna maabara wala vifaa, walimu wa sayansi hamna. Tunaomba kama mmeshindwa, kwa mfano Tarime, tuko tayari kuchangisha na kuajiri walimu wa sayansi ili tupate watoto wetu wasome vizuri. Tunaomba kabisa, kama serikali imeshindwa kutoa kipaumbele,
Asante.
Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, Kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play.